Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mimi naitwa Jordan, na deal na mambo ya digital, teknolojia. Natokea kwenye timu ya Kwanza Digital. Kwanza Digital tunahusika na mambo ya mitandao sana sana network. Tunazungumzia website, web system, applications, live streaming, digital marketing, ndio tunahusika na hivyo vitu. Sasa hivi tunatambulisha app yetu mpya inaitwa Live Plus na ni kwa ajili ya shughuli za live. Tunazungumzia mubashara. App hii imekuja kwa watu wote, watu wote wanaweza wakaitumia, mtu yoyote yule ambaye nadhani ana mahitaji ya kuonekana live au ana shughuli yake anahitaji kuonekana live. Tunapozungumzia live tunazungumzia kwa mfano Millard Ayo. Ayo ni channel kila mtu anaijua, Ayo TV, kila mtu anaifahamu. Application hii sasa shughuli yake ni moja. Kwa mfano Millard sasa hivi anaweza akawa yuko live, lakini wakati huo yuko live kuna notification huwa zinatumwa online. Kwa mfano YouTube huwa wanatuma, YouTube ya Millard labda inamtumia notification mtu ambaye amesubscribe. Sasa inatokea wakati yule mtu kasubscribe alafu Millard alafu hayupo online, kazima data, kwa sababu sasa hivi kuna ile tabia watu wanazima data ku save charge. Anaweza kama ameizima simu yake data. Application hii inachofanya sasa inamtumia notification akiwa offline, kwa maana kwamba amezima data lakini ana uwezo wa kupata notification nini kinaendelea Ayo TV. Umeelewa? Nini kinafanyika Ayo TV. Kwa hatakuwa mtu wa kukosa matukio, kwa maana kwamba awe na data au asiwe na data, anaweza akapata matukio yote. Kwa mfano ya Millard Ayo anaweza akapata yote, na ina zaidi ya hivyo vitu ambavyo tunaviongelea hapa. Kwa mfano naweza nikazungumzia kwa makampuni kama Vodacom, wanaweza wakaenda live na wakaamua kwamba okay, sisi live yetu tunahitaji wenye namba za Vodacom tu ndo aione ile live. Ile application ina uwezo wa kufanya hicho kitu. Sio hao tu, mtu wa kawaida, wewe binafsi una shughuli yako tu wewe binafsi unaweza ukaenda live. Na uzuri sasa wa mule unaenda live kwa kiwango cha juu, sio vile tumezoea kwenda kwenye Instagram, tumezoea kwenda kwenye Facebook. Sio live ya vile, unaenda katika quality nzuri kwa sababu una uwezo wa kufanya hadi 4K. Na then unaweza ukaiconnect, let's say una YouTube yako, ndio maana naongelea kama Ayo TV, let's say na Vodacom, unaweza ukaenda kwa kiwango kikubwa hadi 4K na usipunguze views wako, kwa sababu sisi tunachokusaidia ni kwamba tunakuleta wewe karibu na wale watizamaji wako. Hii ni app ambayo media inaweza ikaitumia na mtu mwenyewe anaweza akajiregister akaorder. Kule tunaita kuorder kwenye application, una order kwa mtu wa kawaida ambaye sio kampuni kama Ayo tunavyozungumzia. Kwa mtu wa kawaida ana order live yake, ila kwa kampuni kama Ayo anakuwa na channel ambayo inakuwa special kwa ajili yake. Sasa anaweza akatoa akaamua sasa aconnect na YouTube yake au aitumie as default. Kwa kuna njia mbili anazoweza akazitumia yeye binafsi, kama ku connect na YouTube au kutumia as default. Lakini ina faida kwa hao ambao tunazungumzia ni bloggers. Unakuta bloggers wako na matangazo, umeelewa? Na si mara nyingi wanakuwa wanawamention wote kwa pamoja. Ile app ina nafasi kwa ajili ya kupitisha sponsors wako. Unaweza ukawa umeweka, let's say kwenye live yako umeweka sponsors wachache ili usichafue video yako, si ndio? Lakini wana nafasi ya kuweka sponsors hadi 100 hata 200, wote wakaonekana. Unapata nafasi ya kuweka. Sasa hapo nazungumzia kwa bloggers. Lakini kwa mtu wa kawaida pia unaweza ukachagua. Kwa mfano mtu na harusi yako sasa, si ndio? Unataka ufanye harusi yako watu waone.
Unaweza ukasema bwana, mimi nataka live yangu waone familia yangu tu, ndo nataka waione live hii wakati naendelea. Tunajua kuna watu wana ndugu zao nje ya nchi na matukio yanavyoendelea hapa wanakuwa hawajui, au kuna watu wako nje ya nchi, matukio yanavyoendelea kule tunakuwa hatujui. Hata kama tuko kwenye familia tunakuta yamepita na tulikuwa tunatamani tuwepo wakati yanafanyeje, yanafanyika. Sasa hii ni nafasi pia, kwa maana kwamba mtu aliyopo Marekani sasa hivi, mimi naoa, ana nafasi ya kuona harusi yangu live. Kwa anakuwa anashiriki na mimi kwa njia ya simu. Lakini application hii kwa sasa tumetoa katika version ya Android, lakini pia kuna website kwa ajili sasa ya watumiaji wa iOS kipindi tunasubiria kutoa iOS ambayo itafuata hivi karibuni. Kwa wanaotumia Android wataingia Play Store na kusearch Live Plus. Plus ni ya Kiswahili kabisa. Yaani PLASI ya Kiswahili, hiyo plus ya kabisa. Lakini kwa ambao watakuwa na iOS, watakuwa na PC, watatembelea www.liveplus.com. Wataweza kuona live na anaweza ka-order, anaweza kufanya kitu chochote kwa sababu it's more advanced. Na sio hapo tu, kuna updates nyingi zinakuwa zinaendelea kufanyika. Kuna vitu vingi vitakuwa vinafanywa ndani ya app. Lakini faida kubwa, naweza kusema faida kubwa zaidi iko kwa bloggers na wenye makampuni. Ukitaka kuorder kuna button iko pale kwenye app. Ukitaka kuuliza kuna about us, kuna contact us, kila kitu kiko kwenye app. App inajieleza kila kitu. Unataka kufanya live, unataka kuischedule live yako. Yaani uzuri ni kwamba wewe binafsi muhusika ambaye unahitaji kufanya huduma hiyo, una uwezo wa kujipangia kwamba mimi na either nina tamasha linafanyika tarehe 10 mwezi wa 9, una schedule hadi tarehe 10 mwezi wa 9. Na maana mtembeleaji wa kawaida let's say anaingia kumwangalia Millard Ayo, anakutana pia na ratiba ya live inayofuata kwamba akimaliza Millard Ayo kuna mtu mwingine anafuata. Kwa hiyo imejitengeneza katika mfumo wa kuschedule. Kwa kila kitu kinajieleza pale. Ukiingia utagundua kwamba okay, Millard Ayo akimaliza kutakuwa na mtu fulani, akimaliza mtu fulani kutakuwa na mtu fulani, as long as tu umeweka kwamba ni watu wote wafanyeje, waone. Endapo kama umechagua watu wako binafsi, na maana itatuma taarifa kwa watu wako binafsi, sio watumiaji wa kawaida. Kwa watumiaji wa kawaida ambao wakina sisi sasa ambao tunapenda kuona, ndo wajiandae kuona vitu vingi sasa. Ndio maana kama nimesema hivyo, kuna vipindi vingi viko mule vitaendelea kuwepo. Kuna baadhi ya watu wataendelea kujisajili kama makampuni mengine. Mtu anayependa labda habari za Millard pia naye anaweza akawepo. Anaweza akawepo na ukaendelea, si umezoea kumfuatilia kwenye YouTube, kwenye website, pia anaweza akakurahisishia wewe mtembeleaji wake wa website na YouTube, akakurahisishia pia, tukawa tunakuletea notification kwa njia ya offline. Sasa unaweza ukampata pia. Kwa wale wenzangu na mimi tunaopenda sasa kuangalia tu, ambao hatuna shughuli labda ya kusema tunataka kwenda live, ila tunapenda kuona live, pia wana nafasi ya kuona live. It's free. Akiwa anataka huduma hii anaingia kwenye website www.liveplus.com, na pia kwenye application kuna button ambayo itakuwepo pale chini ya contact us. Utaiona tukiingia kwenye application itakuwepo, uta contact na mimi au na timu ya Kwanza Digital moja kwa moja, na watakusaidia kwa kile ambacho unafanyeje unakihitaji, au kwa tatizo lolote ambalo utakuwa umeliona katika mtandao wetu. Ila naweza kusema tena ni app rafiki kwa mtu yoyote, ni rafiki kwa mtu yoyote, kwa device yoyote ambayo ina support internet au Android, inayo support Android application. Ni rafiki kwa mtu, ni nyepesi sana. Watu wengine wakuwa na tatizo kwamba naweza nikainstall app alafu nakuta simu iko slow. Hapana, ile app ni nyepesi kuliko, naweza kusema kuliko app yoyote.